Na mengine basi, kwani washukiwa wa ugaidi wanaodaiwa kuwasaidia wanamgambo wa Alshabab kutekeleza mashambulizi katika kijiji cha Saretho na Kamuthe, kaunti ya Garissa, ambapo wanafunzi 4 na walimu 3 walipoteza maisha, watafikishwa mahakamani hii leo.
Hii ni baada ya maafisa wa kupambana na ugaidi ATPU kusema kuwa wamepata ushahidi wa kutosha kuwasilishwa mahakamani kwa washukiwa hao. Faisal Abdurrahman anatuarifu zaidi sasa kutoka Garissa.
Naam, shukran sana Nimrod na Mwanahamisi. Mlivyosema tuko tu katika mahakama ya Garissa. Unavyoona tu kikao ya mahakama umeahirishwa kwa sababu ya kiofisi. Wanasema wataweza kurejea saa 8 ili kusikiza kesi hiyo. Na kukujuza tu ni kwamba washukiwa ambao wanadaiwa kuwasaidia na wanamgambo wa Alshabab waliotekeleza shambulizi la eneo la Saretho tarehe 6 Januari mwaka huu na ile ya Kamuthe ambayo ilifanyika tarehe 12 mwaka huu, ambapo zaidi takriban wanafunzi 4 na walimu 3 wamepoteza maisha yao. Ni wakiwemo Adan Somane pamoja na Haret Abdi Keinan na Adan Maulid Gure, ambapo wanadaiwa kuwa waliweza kuwasaidia wanamgambo hao. Kulingana na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Adan Somane ambaye ni mmiliki wa gari aina ya Toyota Succeed, nambari ya usajili KCH 482P, ambaye anadaiwa yeye alikuwa kumradhi kuwasafirisha wanamgambo hao kutoka mahali moja hadi nyingine, na vile vile baada ya uchunguzi wa kina kufanywa na maabara ya serikali, baada ya gari hiyo kutuma katika maabara ya serikali, inaonyesha kuwa gari hiyo ilikuwa ikisafirisha vilipuzi zilizokuwa zikitumika kulipua au kuharibu mtandao wa rununu ya Safaricom iliyoko mahali ambao wanatekeleza shambulizi hiyo. Haret Abdi Keinan anadaiwa kuwa ni mfanyabiashara katika kijiji moja ambayo kiko kilomita 3 kutoka eneo la Kamuthe ambaye inaitwa Nadhir. Anadaiwa kuwapatia chakula na kuwakaribisha wanamgambo hao. Baada ya shambulizi la Kamuthe tarehe 12, siku 5 baada yake, inadaiwa kuwa Haret ameweza kupokea shilingi 170,000 kutoka benki ambayo iko tu katika akaunti ya Garissa, na inadaiwa alikuwa tu na 500 kwa benki wakati huu ambao alikuwa amepokea fedha hizo, na hadi sasa hajui hizo fedha zimetoka wapi. Yule mwingine ni Adan Maulid, anadaiwa kuwasaidia wanamgambo hao na kuwaelekeza sehemu ambazo walimu hao walikuwa wanapoishi, na inadaiwa kuwa hata yeye ndio katika shambulizi ya mwisho lililofanyika katika eneo la Kamuthe aliweza kuongea na wanamgambo hao wasiwaue walimu wa kike, na alikuwa akiwaonyesha sehemu ambazo walimu hao wa kiume walikuwa wanapoishi. Ni operesheni ambayo iliweza kufanywa baada tu ya tukio ya shambulizi la Saretho, ambapo maafisa wa usalama wanadai kuwa wameweza kupata wahusika wakuu, kwani wanasema ndio unavyoona shambulizi limepungua katika sehemu hii ya eneo au kaunti ya Garissa. Tunangojea tu saa 8 baada ambapo koti ambayo itaweza kurudi na washukiwa hao kufikisha kotini siku hii ya leo, na waweze kukubali watakaposomewa mashtaka ambao inadaiwa kuwa wameweza kutekeleza. Maafisa wameweza kutuambia kuwa, maafisa wa usalama pia wameweza kutuambia kuwa wamepongeza wakaazi wa eneo hilo, kwani wanasema wao ndio wameweza kuwapatia taarifa zaidi kuhusiana na shambulizi ambalo limefanyika katika eneo hilo. Ni taarifa ambalo tutaweza kulifuatilia kwa kina na kujuza watazamaji wetu hapo alafu katika taarifa zetu za Citizen au runinga ya Citizen. Nimrod na Mwanahamisi.
Faisal, asante sana kutoka kaunti ya Garissa. Na